Leo na siku mbaya sana kwangu.
Kuna nini?
Nimefukuzwa kazi.
Toka uniache hapa toka jana. Hujali hata. Ndio nini eka?
Usisahau hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndio napanga sheria.
Shemeji yako amepata shida kidogo. Kwa alikuwa anataka tukaishi Tanga kwao.
Nyumba hii ni kubwa. Unaweza tu kuja na shemeji tukaishi wote hapa.
Mwili wote hauna nguvu jamani.
Kwa nini unasema hivyo?
Upo na mimi mwanangu. Utajionea tu wewe mwenyewe.
Mume wako ambaye hana mbele wala hana nyuma, kazi yake yenyewe kukaa tu hapa kwa mashemeji kweli. Ana, ulikuwa unaongea na nani?
Ni mjomba alikuja, ila akasema atarudi jioni.
Ulikuwa unaongea naye nini kwa mfano? Maana sikuelewi Ana.
Ilinibidi nimshirikishe Aika. Sifurahishi na unayoyatenda.
Unanichekesha sana kiukweli. Yaani wewe leo wakunipangia mimi majukumu kweli? Ana, unanikosea ujue.
Utanisamehe, lakini wewe ni dada yangu, ni lazima nikwambie ukweli.
Ana, usivuke mipaka, hautonipenda. Narudia tena, hautonipenda.
Ana, ulikuwa unalumbana nini na dada yako?
Twende tukalale. Kesho ni siku nyingine kipenzi.
Haujanijibu lakini nilichokuuliza.
Naomba tukalale. Kesho tutaongea vizuri kipenzi. Just a family matter. Umeamka asubuhi asubuhi yote hii. Kuna nini Alvin?
Kuna kitu hakipo sawa kabisa. Na naona unanificha. Au mimi ndo nimekuwa tatizo hapo, unaogopa kuniambia?
Hebu acha kujishtukia shtukia hivyo Alvin. Kama ungekuwa ni tatizo ningekuwa nimeshakwambia. Ni mambo ya kifamilia tu.
Lakini mimi pia ni mwanafamilia na ndio maana nipo hapa. Please. Kama tatizo ni mimi kuwa hapa, basi twenzetu Tanga, mke wangu. Kule kuna nyumba nzuri, magari ya urithi, hatutopata tabu kabisa.
Vyote najua Alvin, lakini sisi tuna wajibu wa kutafuta vitu. Wazazi wako walipambana kukutafutia wewe, kwa na sisi tuna wajibu wa kutafuta kwa ajili ya watoto wetu wapate faida baadaye.
Sawa, nimekuelewa. Acha nivute subira, lakini tambua mimi na hatufichani vitu.
Sawa, mimi natoka, lakini siendi mbali.
Sawa my love.
Mbona unanizuia kuingia ndani? Kuna nini?
Mjomba, naomba usiongee tena na Aika. Tumeshaongea, kanielewa. Mbona uniangalie hivyo wangu? Kweli tena nimeongea naye, ameshanielewa.
Nikikuangalia tu macho yako naona kabisa unanidanganya. Na unajua kabisa sipendi uongo Ana.
Najua mjomba, Aika ni dada yangu. Nilikaa naye, nikaongea naye na alinielewa. Amejua ni sehemu gani aliyokosea.
Sawa, kama kuna ukweli wowote mimi sisemi kitu. Ila nikijua unaniongopea sitokaa kimya.
Siwezi kukudanganya. Niamini yangu. Ila kama itazidi sana, mimi nitakwambia umwambie.
Basi sawa, mimi sina haja ya kuingia ndani tena. Wacha niende zangu.
Samahani mjomba kwa kukudanganya. Sina jinsi kabisa. Imebidi kufanya hivi ili kuleta amani.
Mambo Shem.
Poa tu, vipi unaendeleaje?
Salama. Naona uko mpweke. Ana nimemwagiza kwa mama.
Ameniambia, najua Shemu, usijali.
Naona uko mpweke. Hata mimi naweza nikakupa company. Ila Ana ana bahati sana kukupata wewe.
Hata mimi pia shemeji, nina bahati sana kumpata mwanamke msikivu.
Kwa mtazamo wako. Ila yeye ndo amepata bahati kukupata wewe.
Hadi kiwete atoke huku nje. Sio saizi, nitakuwa nimeshafanya yangu.
Umenikosea sana shemeji. Kwa nini ukafanya hivyo lakini?
Nimefanya nini Alvin? Kwani hujapata la? Mimi nilimiss penzi la vijana. Ndio maana nikataka nikumbushie enzi.
Umenikosea sana. Hivi kweli wewe una mapenzi na mdogo wako? Na je, kama angefanya yeye kitu ulichonifanyia mimi, ungejisikiaje?
Ai, kwa huyo kizee, hata sasa hivi akitaka amchukue tu. Tubadilishane tu. Yaani ana anafaidi.
Una bahati tu na mheshimu huyo mumeo ndani. Ila kinyume na hivyo ungeniona mbaya.
Ungefanya nini kwa mfano? Alvin, ulichokifanya mimi naweza kukubadilishia kibao. Alafu mimi nikaibuka mshindi. Chakula kiko tayari. Kwani unisikie Alvin au kiburi?
Nina pesa, nitaenda kujinunulia chakula changu mwenyewe.
Kumbe wewe ni kisilani. Yaani unasusa mwanaume mzima. Kweli?
Sijasusa hata. Alafu mimi ni mtoto wa kiume. Natakiwa nitumie jasho langu mwenyewe.
Leo hii sio. Haya, ngoja tuone.
Chakula tayari, twende tukale.
Sijisikii kula.
Hujala tangu asubuhi na uko hivyo, unaumwa au? Sasa ndo nini ana react hivi mbele yako jamani, kweli?
Mi siwezi kujua. Unaniuliza mimi wakati mwenyewe alikuwepo hapa. Kweli?
Kuna jambo nataka tuongee.
Sema tu nakusikiliza.
Nimewaza sana. Nimeona mimi kuendelea kuishi humu ndani ni kama tu kuendelea kushusha heshima yangu. Kama wewe hutaki kunipeleka, basi ni vizuri mume wa mdogo wako akanipeleka.
Yaani wewe mzee unatia aibu sana. Sasa Alvin anakuhusu nini wewe? Uone aibu eh?
Sasa kwa mfano mimi hapa nafanya nini? Maana maisha yangu hayafanani kabisa na uhalisia wangu.
Sitaki kupigiwa kelele, sawa? Kama hauna cha kuongea, bora ukae kimya.
Sawa. Lakini hichi unachokifanya ipo siku kitafika mwisho, nakwambia.
Acha vitisho vyako Chalaza. Yaani wewe mwanaume mzima umeoa, unaongea mambo kama hayo? Unalilia kwenda kwenu na una kwako.
Sijasikia vizuri. Kwangu. Nahusika na nini mimi hapa? Maana kila kitu umechukua maji.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi? Kuna nini?
Nina wasiwasi sana. Hapatikani kwenye simu. Alafu ametoka muda mrefu.
Nyie naye na mapenzi yenu. Sasa Alvin si mtu mzima yule jamani.
Lakini sio kawaida yake dada. Hapokei simu kabisa yani.
Hapo sasa sijui kiukweli. Mngojee arudi muulizane.
Yeye anapata wasiwasi dada. Au mliongea chochote?
Ana, unaniboa sasa. Sasa mimi niongee naye nini kapuku kama yule? Anakaa kwangu. Anakula nyumbani kwangu. Haja kubwa na ndogo zote nyumbani kwangu. Naongea naye nini mimi yule? Na sio level zangu.
Hizo ni dharau sana dadangu.
Umezitaka mwenyewe hizo dharau kwa sababu manake unaniuliza vitu havina kichwa wala miguu. Unatoka unaenda wapi?
Kumtafuta Alvin dada.
Kumtafuta mtoto yule. Chakula cha shemeji yako. Alvin ni mtu mzima, akijisikia kurudi atarudi. Kanipikie chakula cha mume wangu. Na ukitoa hizo mbaraga zako hizo, mabegi yenu mtayakuta hapo nje. Umerudi? Mimi nilijua utahamia huko huko. Jeuri yote hiyo huna pa kuishi. Au ndo sitaki nataka?
Nakuheshimu sana. Hujui tu. Sihitaji kuja kuleta mtafaruku baina yenu kwenye familia.
Mwanaume una msimamo wewe? Mimi nilijua ungenasa mazima kwa raha nilizokupa.
Ninase kwa kipi sasa? Wakati nilikuwa hata sijifahamu. Una akili kweli wewe? Unajua una tofauti na mbakaji.
Makubwa haya. Kumbe na sisi pia tunabaka. Haya, nenda kanifungulie kesi. Alvin, acha utoto. Kama mmeshindwa kuishi hapa nyumbani kwangu, basi nendeni zenu. Mimi natoka, tarudi baadaye.
Maskini mbaya sana. Samahani mke wangu, ninakupenda sana. Siwezi kukwambia hili, litakuumiza tu. Acha nife nalo mwenyewe moyoni.
Wewe mwanamke, sijui siku hizi umekuwaje? Mbona tabia zako mimi sizielewi?
Kumekucha we mzee. Mbona uishiki kulalamika wewe? Nini shida?
Nalalamika au nakwambia ukweli jamani?
Ukweli gani huo? Mbona bado mapema alafu nalalamika lalamika? Ningerudi usiku wa manane au? Au labda wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Nikae hapa tuanze kuangaliana au? Maana sijakuelewa maana yako.
Chunga kauli yako mke wangu, sawa?
Jamani umezidi we baba. Kila siku maneno maneno. Kwa hiyo mtu usitoke au?
Anyway, mbona ana hatoki? Kila siku yuko hapa. Wewe huwezi kuiga mfano wa maisha yake anayoishi na mume wake.
Sasa nisikilize wewe mzee. Wao ni wao. Alafu sisi ni sisi. Usitake kujifananisha wao na sisi. Sijui unanielewa wewe?
Yaani wewe mwanamke wewe. Mungu we. Ni Aika huyu. Hana huruma kabisa na mimi. Sijui hata nimemkosea nini jamani.
Kuna mambo mengi ni kama hadithi ya kusimuliwa. Shemeji anakukosea sana. Tena sana yani.
Mimi ni sasa ya maisha. Ndo kama yameshakuwa maisha yangu kwa sasa hivi. Sina kimbilio lolote. Sina.
Lakini hukutakiwa kukaa kimya kaka. Haya ni masuala ya unyanyasaji na udhalilishaji.
Nitafanya nini sasa unadhani? Simu zangu kafungia. Sina access ya kupiga kwa mtu yoyote. Yaani kiukweli naumia sana. Naumia sana mdogo wangu, naumia.
Basi jaribu hata kunipa address labda ndugu zako au ndugu yako yoyote ule. Mimi nijaribu kumtafuta.
Mwanangu, mimi sitaki kuletea shida yoyote. Wewe nenda kapumzike tu. Nenda kapumzike. Nashukuru tu kwa msaada wako. Ila wewe nenda tu. Nenda. Nenda.
Pole sana. Kila mtu anapitia mitihani yake. Sitaongea mengi baba, lakini moyo wangu na mengi sana ya kusimulia.
Kwa nini unasema hivyo? Kwani wewe unapitia changamoto gani? Mbona mimi naona wewe uko sawa tu na mkeo.
Acha nikae kimya ili tuupe muda nafasi utakapozungumza ukweli.
Naweza kuamini kama unapitia changamoto, lakini za kwako zina afadhali.
Leo naomba nisiongee sana, ila kiukweli moyo wangu umebeba vitu vingi sana.
Leo mbona unaongea kwa mafumbo sana? Hebu tuongee ukweli. Ongea ndugu wangu, sisi ni wamoja unajua. Jipe muda. Sawa? Kaa mwenyewe, tafakari na utajua nini cha kufanya. Anaonekana na mengi sana moyoni mwake kijana.
Hili jambo linaniumiza kichwa sana. Nifanyaje sasa? Bora ningemkubalia bosi wangu na kazi ningepata. Aika kaniwini kiurahisi sana. Najiona sina thamani kabisa.